Yes, nichukue fursa hii adhimu kukukaribisha wewe mwanafamilia wa Ayoma Media na wewe ambaye huwa unatenga muda wako kuhakikisha kwamba hupitwi na kitu. Yes, mwandaazi wako mwingine tena kwa siku hii ya leo ni mimi Super Diego Nixon Bone. Asante sana kwa Jaffa Mipango ambaye anahakikisha kwamba unanitazama kwa mwonekano ang'avu kabisa. Leo ni ile siku ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu kuweza kuangazia yanayohusu michezo kwa upande wa ngumi. Yes, tunaizungumzia masumbwi. Hivi sasa tuko na wadau ambao wao wanahakikisha kwamba boxing haikupiti wewe Mtanzania, haikupiti wewe mwanamichezo, haikupiti wewe ambaye unauhusudu kweli huu mchezo wa ngumi. Yes, kwa mara nyingine tunaye moja kati ya wachambuzi wanahabari kutoka kituo cha Azam Media ambao wamekuwa wakifanya vizuri kabisa kwa tathmini na chambuzi tofauti tofauti kwenye michezo. Na hivi sasa tukiwa tunazungumzia mchezo wa ngumi, kiongozi, uhali gani?
Mungu anasaidia.
Wema.
Yes, kwema, lakini kurekebisha kidogo ni AIDAN MLIMILA.
AIDAN MLIMILA.
Naam.
Yes, kwa wakati huu kwanza utueleze mwaka umeanzaje? Hii ni Januari.
Yeah.
Mwaka umeanzaje kwa upande wako na kile ambacho unaenda kukifanya kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba wanaokufahamu, wanaokutazama kwenye medani tofauti tofauti za kimichezo wanapata kile kilicho bora kutoka kwako?
Kimsingi mwaka umeanza vyema sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeanza nikiwa na afya njema, na kimsingi hilo ndo kubwa kwa sababu maisha yetu sisi binadamu huwa kwa asilimia 100 of course yanategemea yani afya ndio kila kitu kwenye maisha. So mpaka sasa tangu mwaka umeanza namshukuru Mwenyezi Mungu umeanza vyema kabisa, lakini pia kwenye upande wa tasnia ambayo naifanyia kazi naona imeanza kwa kuchangamka kidogo. Wiki iliyopita wengi tunakumbuka tukio kubwa la kimichezo ambalo limetokea Kenya na kumhusisha mmoja kati ya mabondia wetu ambao wanafanya vizuri au wana majina makubwa kwenye upande wa biashara kwa sasa hivi. So mwaka so far umeanza vyema na nina imani kadiri ambavyo tunaendelea mbele basi kutakuwa na mengi makubwa zaidi ya yale ambayo tuyashuhudia kwa mwaka uliopita 2022. Naam.
Yes. Mimi kwanza umenikosha hapo uliposema moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa kibiashara. Nataka utupe elimu kidogo kwa faida yangu na yule ambaye anatazama tuweze kufahamu kwa nini ni upande wa kibiashara. Hapa bila shaka unamzungumzia Karim Mandonga aliyekuwa na pambano ndani ya Kenya.
Kenya.
Uzuri wake kibiashara ukoje Karim Mandonga na impact yake kwenye mchezo wa ngumi imekaaje?
Unajua kwenye boxing sawa, unaweza ku categorize ubora wa mabondia kwa kutazama engo tofauti tofauti. Unaweza ukamcategorize bondia kama ni bondia bora kwa kutazama kile ambacho ana deliver kwenye ring, sio? Na unaweza kumcategorize bondia kama ni bora kwa kuangalia namna ambavyo ana impact kubwa kwenye biashara yenyewe ya mchezo. Sio, unaelewa? Unaweza kuwa bondia ambaye una skills nyingi sana za upiganaji ndani ya ring, lakini usio na mvuto wa kibiashara. Na unaweza kuwa una mvuto mkubwa wa kibiashara, una athiri katika mlengo chanya biashara ya mchezo wa boxing nje ya ulingo, lakini ukawa sio mzuri. Iko hivyo. Sasa Karim Mandonga mtu kazi ndani ya ring, huo ni ukweli of course, sio bondia ambaye ana vitu vingi sana technically, hana skills kubwa za upiganaji, lakini nje ya ring ni mmoja kati ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa wa kuziuza events ambazo amekuwa akicheza, kwa maana ule mvuto wake wa kibiashara ni moja kati ya mambo ambayo yanamfanya Karim Mandonga awe categorized kama moja kati ya mabondia ambao ni mabondia wakubwa na bora katika mlengo wa kibiashara, kwa maana ya namna ambavyo amekuwa na uwezo wa kuvutia watu wengi kutazama fights zake, namna ambavyo amefanikiwa kuweza kuvuta baadhi ya watu ambao kwa miaka hii ya karibuni au miaka mingi hawakuwa part ya mchezo wa boxing, lakini kwa sababu yake yeye, maneno yake na matendo yake imeweza kuwabadilisha wale watu ambao walikuwa hawapendi mchezo wa boxing kuingia kwenye mchezo. Sasa hapo ndiko ambako Unaweza kumtazama Karim Mandonga kama ni bondia, kwangu mimi of course ni bondia ambaye anafanya vizuri kwenye mchezo kwa sasa hivi katika mlengo wa kibiashara, kwa maana mvuto wake wa kibiashara, sidhani kama kuna bondia mwingine ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kuziuza events zake kama Karim Mandonga. Lakini ndani ya ring hana skills nyingi za upiganaji, ni bondia wa kawaida ndani ya ring, lakini nje ya ulingo ni one of the best kutokana na namna ambavyo amekuwa mzuri kwenye kuuza content, kuzungumza, kuuza events ambazo amekuwa akicheza. So Karim kwangu mimi is one of the best boxers katika mlengo wa kibiashara, lakini ndani ya ring inawezekana akawa sio bondia mkubwa kiasi vile, sio bondia mzuri kiasi kile. Yeah.
Yes, hapo hapo tukisalia kwa Karim Mandonga, tunaweza kusema kwamba anafanya mapinduzi ya mchezo wa masumbwi nchini Tanzania kwa kile ambacho anakifanya hivi sasa, na ni sahihi tukisema kwamba uwekezaji uanze kufanyika kwa mabondia au wana masumbwi ambao wanaibukia kutoka chini, waanze kuwekeza zaidi kwenye maeneo ya kibiashara kwa namna ambavyo wao wanajitengeneza brandi zao zaidi ya kuwa wazuri kiufundi.
Of course kwenye upande wa mapinduzi, yes, Karim ni moja kati ya watu ambao wameshiriki kwa kiasi fulani kwenye kufanya mapinduzi, yani kwenye hii miaka miwili mitatu ya karibuni ambayo tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa mchezo wa boxing. Yes, utawataja Azam Media kama moja kati ya wadau wa moja kwa moja ambao presence yao au uwepo wao kwenye mchezo umeuboost kwenye kiwango hiki ambacho so far tuko nacho. Lakini Karim Mandonga ni mtu mwingine ambaye tangu kuanza kwa mwaka jana, tangu mwezi Machi mwaka jana, wakati anapata nafasi ya kucheza dhidi ya Magambo Christopher pale Morogoro, kutokea pale kuja mpaka Disemba 26 wakati anapigana dhidi ya Alibaba Tarimo pale Arusha, ndani ya hiyo space, Karim ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kusukuma ukuaji wa huu mchezo, kwa maana ya ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kuvuta ama kuvutia baadhi ya watu ambao kimsingi hawakuwahi kuwa mashabiki wa mchezo wa boxing, lakini kwa sababu ya yale matendo ambayo Mandonga anafanya yameweza ku create awareness kwa baadhi ya watu ambao walikuwa hawafuatilii mchezo wa boxing, au kama walikuwa wanafuatilia basi ni kwa kiwango kidogo kidogo, lakini kwa sababu ya uwepo wa Mandonga na yale mambo yake yamewafanya hao watu wengine kuanza kusukumwa ama kuiwa kwanza huyu Mandonga ni nani? Anafanya nini? Watu muangalie, kwa automatically nao wamejikuta wamezama kwenye mchezo. Kwa hiyo unaona involvement ya Mandonga katika kwenye huu mchakato wa ukuaji wa huu mchezo hawezi, yani involvement yake ama ushiriki wake hawezi kudharau. Mandonga amefanikiwa kuweza kuvuta baadhi ya wapenzi wapya kwenye mchezo, ni watu ambao hawakuwa mashabiki wa mchezo, lakini kwa sababu yake yeye na yani matendo yake ya nje ya ulingo yamewafanya watu wengi kuanza kuwa aware juu ya mchezo na automatically wamejikuta ni wapenzi wa mchezo. Kwa hiyo Mandonga yes ni moja kati ya watu ambao wamechangia kwenye kupush ukuaji wa huu mchezo kwenye hichi kipindi ambacho tumeshuhudia boxing imepiga hatua kubwa sana kwenye upande wa of course biashara, lakini pia hata kwenye upande wa kile ambacho mabondia wana deliver ndani ya ring, kwa maana ya kile ambacho tunakishuhudia kwenye ring pia kumekuwa na ukuaji mkubwa sana. Kwa hiyo Mandonga yes hawezi kuacha hawezi kudharau huu mchango ambao ameweka kwenye hichi kipindi ambacho mchezo wa boxing upo kwenye hatua za awali za ukuaji. Unajua boxing ni kweli ni mchezo ambao umekuwepo miaka mingi sana. Tangu nchi inapata uhuru mwaka 61, miaka hiyo walikuwepo kina Emmanuel Mlundu wanacheza, wakina sijui Chaolemo Palasa ambaye ni nani ni president wa TPBRC sasa hivi, wakina mabondia wengi wa zamani. Boxing ilikuwepo, lakini haikuwa kwenye mlengo wa kibiashara na kwenye mlengo rasmi kama ambavyo tumeshuhudia umekuwa kwa miaka hii ya karibuni. So kwangu mimi ninatazama boxing ya Tanzania Ni kama kitu fulani ambacho kipo kwenye zile hatua za awali, yani ndio inanyanyuka sasa hivi kwenda kwenye level ambayo kila mtu ambaye yuko affiliated na mchezo au kila mtu ambaye ni mwanamichezo au shabiki wa boxing angependa kuona boxing inafika. So tupo kwenye hatua za awali za ukuaji, na kwenye hizi hatua za awali za ukuaji wako pia baadhi ya watu kama Mandonga nao wamechangia kwa nafasi yao katika kubusti ukuaji wa huu mchezo. Umeniuliza kuhusu uwekezaji, sio? Hakuna mchezo wote duniani ambao umenyanyuka au umekaa sehemu nzuri pasina kuhusisha uwekezaji. Na uwekezaji wenyewe, of course uwekezaji uko aina nyingi, lakini uwekezaji ambao una tija kubwa na ya muda mrefu ni ule uwekezaji ambao pia unaanzia chini, kwa maana ya katika kuandaa wachezaji wenyewe wakiwa bado wadogo. Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo kama nchi hatujafanikiwa sana, ingawa tumefanikiwa kwenye uwekezaji kwenye hii level ya kibiashara ambayo tayari sisi kama Azam Media tumefanikiwa kuja, tunawekeza, tuna boost na tumeshuhudia impact yake imekuwa kubwa. Lakini boxing ina category mbili, ina makundi mawili. Kuna professional boxing, kuna amateur boxing, kwa maana ngumi za kulipwa na ngumi za ridhaa. Bila shaka utakuwa hicho kitu. Ngumi za ridhaa ni category ya boxing ambayo bondia akiwa huku chini kwenye amateur anakuwa anatengenezwa, anapikwa. Yaani huku ndiko ambako bondia anafundishwa ile misingi ya mchezo, zile skills na technique na kila kitu kwenye amateur boxing. Ukiiva huku ndo unakuja kwenye professional boxing, ngumi za kulipwa. Mabondia wote ambao unawajua duniani, wote ambao unajua ambao walikuwa bora duniani, wakina Floyd, wakina Manny Pacquiao, wakina Mike Tyson, wakina Evander, wakina Lennox Lewis, wakina Muhammad Ali na wote ambao unajua wote, kabla ya kufika pale, hata sasa hivi wakina Shakur Stevenson, wakina Gervonta Davis, wakina Terence Crawford, wakina Errol Spence Jr., wakina Anthony Joshua, Tyson Fury, wote kabla ya kufika pale walianzia huko chini kwenye amateur. Na wenzetu mataifa wenzetu ambao wameendelea, ili bondia qualify kucheza kwenye pro lazima awe na misingi mizuri kwenye amateur. Lazima bondia amekaa sio chini ya miaka 5 na kuendelea kwenye amateur, amespend huko, amepata nafasi ya kushiriki mashindano mbalimbali ya amateur kama Olympic, shughuli Jumuiya ya Madola na mashindano mengine mengi ambayo ni ya amateur, kwa sababu hao ndio ambao yanamjenga bondia kuja kuwa bora kabla ya kuingia kwenye professional boxing. Sasa sisi Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo bado vinahitaji msukumo mkubwa ni uwekezaji kwenye amateur boxing. Yaani huku bado ukiangalia zaidi ya 80% ya mabondia ambao wanacheza kwenye professional boxing ya nchi yetu hawana misingi mizuri ya amateur za ridhaa. Yaani wengi, kwa utafiti wangu mimi mdogo, wengi mtu kajifunza tu ngumi, kaingia gym, kapiga piga bege, kapata pata nani kidogo kwenye pro. Unaelewa?
Yes.
Yaani fight yake ya kwanza anacheza kwenye ring ni kama professional, kama professional boxer ama bondia ngumi za kulipwa. Ana rekodi hata ya mwezi mmoja ya amateur. Ushaelewa? Lakini kiutaratibu unatakiwa ni kabla kuingia huku ukae kwenye amateur kwa muda fulani, ushiriki mashindano mbalimbali ya amateur, then ndo unaingia kwenye pro. Baada ya kuiva huku, sasa huku ndo unapikwa. Sasa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo nafikiri mamlaka kwa maana ya serikali wanaweza kufanya kuhakikisha tunakuwa na misingi mizuri ya amateur boxing na kuweka utaratibu ambao utawalazimisha mabondia kabla ya kuamua kuingia kwenye pro, basi wawe na msingi fulani wa amateur, kwa sababu huku ndiko ambako bondia anatengenezwa kabla ya kuwa bondia wa ngumi za kulipwa. Sasa huo ni moja kati ya mambo ambayo nafikiri yanahitaji uwekezaji mkubwa kufanywa kwenye nchi yetu. Tuwekeze huko chini ambako ndiko mabondia wanapikwa, lakini kutengenezwa kwa utaratibu mzuri ambao utalazimisha mabondia kabla ya kufanya maamuzi ya kuingia kwenye pro waanzie kwanza huko chini, wapikwe, then ndo waje juu kwenye professional boxing. Huo ni moja kati ya maeneo ambayo nafikiri yanahitaji kuguswa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia uwekezaji mwingine ambao nadhani una ulazima kufanywa Ni kuona wadau mbalimbali, makampuni mbalimbali yanakuja miguu miwili kwenye ngumi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi mdau ambaye yuko miguu miwili kwenye ngumi kibongo bongo ni Azam Media peke yake. Kwa hiyo nafikiri hii ni fursa nyingine na ni moja kati ya mambo ambayo nafikiri kama atafanyika yataboost kwa kiasi kikubwa sana ukuaji wa huu mchezo, kuona makampuni mbalimbali ya biashara yanakuja kuwekeza kama ambavyo tumeshuhudia kwa miaka ya karibuni kwenye football, makampuni mengi yameingia, hasa NBC na nani mengi yameingia kule na yamesaidia kiasi fulani kunyanyua mchezo. So nafikiri hilo ni eneo lingine la kiuwekezaji ambalo nadhani linahitaji nguvu ili kuweza kuboost ukuaji wa huu mchezo na kufika kwenye level ambayo kila mtu angependa kuona inafika.